Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Nina maono ya kutisha sana, mabaya sana juu ya serikali, juu ya watumishi wa Mungu. Amen. Maono haya ni mabaya sana, mabaya sana. Kumbuke jira maono tulioonyeshwa na Bwana, najua unabii ambao tulitoa kuwa tunaacha upendo wa kwanza, tunakwenda kwenye matatizo kwa sababu tumeacha upendo wa kwanza. Na kweli upendo wa kwanza tumeona umetimia, na hali tunaona sasa hivi hali ilivyo, unabii umekwisha timia. Na ndio maana nasema tunatembea, tunaishi kwenye unabii, tunatembea kwenye unabii. Kwa sababu tuliacha upendo wa kwanza katika sisi kwa sisi, na watu ni wale wale tuliamini mwanzoni wakati wa Magufuli, lakini baadaye tukageuka, tukasema hakuna, kwamba tutubu kwa sababu tumefanya ndivyo sivyo. Tuliamini alafu baadaye tukatoa hiyo imani ikatoweka kwa Mungu, wakati Mungu ndiye alitulinda. Nilichokipata sitakupa maana sasa hivi, amen, ila ninakupa wewe juu ya ujumbe huu, nini maana ya huu na nini maana ya haya maono, maana ya huu nabii, ya haya maono. Kwa kweli ni mbaya sana. Wakati niko kwenye maombi ninaomba, nilimuona Bwana akiwa msalabani analia, damu inamwagika na ile taji ya miiba. Nikasema, Bwana, kuna nini tena? Mbona hivi? Kuna nini kimetokea? Basi mimi nikajua ikiwa Bwana analia msalabani namna hiyo, basi kuna tatizo la toba, tatizo la toba. Mimi nikaingia kwenye toba, nikaomba toba, nikasema Bwana, ni mimi ndio nimefanya mpaka unalia? Umeona? Nikaomba toba. Lakini baadaye, baada ya kumaliza maombi, Mungu alichonionyesha sawa hivi, nilikuwa nimesimama kwenye barabara ya vumbi. Ile barabara ya vumbi imegawanyika vipande viwili, kushoto na kulia. Yaani barabara imepita, katikati kuna mlima. Barabara imekatisha hivi, alafu katikati hapa kuna mlima. Kwa hiyo ukisimama hapo unaona barabara ilipokatisha. Ukitaka uone huku mbele ilikotokea barabara, lazima uzunguke tena mlima utazame upande wa huku. Sawa? Sio ukakae kusimama katikati ya barabara ndio uone mpaka mwisho, inakubidi. Yaani huwezi kuona, huwezi kusimama katikati ya barabara. Kwa hiyo utaangalia tu barabara imekatisha hii hapa, utaruzunguka tena, utaangalia tena huku inako ilikopita kuendelea mbele hivyo. Sawa? Barabara ilikuwa ni ya vumbi. Na barabara hii niliona katapila zinachimba barabara, skaveta zinachimba barabara, katikati ya barabara zinachimba. Wakati wanachimba hizo barabara, cha ajabu, baada ya kuchimba katikati ya barabara, maana naangalia hapa naona barabara inachimba, nazunguka mlima nakuja upande wa pili tena naona barabara wanaendelea kuchimba katikati. Baadaye wakachukua vitu vya watu wote, yani watu wote, yani watu wengi kwenye nyumba zao, wakachukua vitu vya watu kwenye manyumba yao vyote, wakawa wanatumbukiza, wanavitumbukiza kwenye ile shimo ambalo limechimbwa katikati ya barabara. Kwa wanachukua vitu vya watu, wanachukua wanatumbukiza, na watu walalamiki, wamebaki tu wanaangalia. Umeona?
Wakawa wanachukua, wakawa wanachukua, wakawa wanachukua. Baadaye nikataka nisogee niseme nikae pale katikati niangalie mwisho. Yule mtu mmoja alikuwa anakusanya vitu kutumbukiza, anakusanya nguo kutumbukiza kwenye nani. Akaniambia usisogee hapa. Karudi tena nikazunguka tena upande wa pili. Sasa wakati anafukia pale ananiambia usisogee hapa. Nikatoka nikazunguka upande wa pili tena kwenye mlima tena nikazunguka kuangalia upande wa pili. Kuangalia upande wa pili nikakuta wanafunika, wanafukia. Wameshaweka vitu wanafukia. Nikarudi tena kuangalia huko. Nikakuta na huku tena na wanafukia. Lakini kuna vitu vile walikuwa wamevisahau. Mimi nikatoka pale. Kwenda rudi tena upande wa pili nikakuta sasa ile barabara imeshafukiwa. Sawa? Imeshafukiwa, vitu vyote vimefukiwa. Lakini juu sasa wakawa wanamwaga lami kabisa. Yaani lami kabisa, wanamwaga lami kabisa. Nikashangaa. Sema onekana lami kabisa. He, mbona balaa? Lakini namna ilivyo na namna nilivyokuwa nimeona ni watu wengi vitu vyao vilikuwa vimefukiwa, vimetupwa, vimetumika kwenye shimo kufukiwa. Watu wengi sana. Kasoro kitu cha aina hii moja. TV. TV tu. Yaani TV ndio ziliachwa. Lakini vitu vyote vya watu wote vilikuwa vimefukiwa. Amen. Nini maana ya haya maono? Nini maana yake? Nimekudokezea tu hapo kwa juu mwanzoni unaposikiliza, yeye nitakuja kukupa maana ya maono na utapata kuelewa vizuri tu. Kama ni mfuatiliaji, nafikiri wewe unayejifunza kwa kufuatilia kile ambacho Mungu anatuonyesha kila siku, unaweza ukapata picha ni kitu gani. Sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Amen. Hata mimi sikujisikia vizuri. Sawa, kwa sababu nilitegemea kuomba kwangu, kuomba muda wote, Mungu atanionyesha kitu kizuri. Atanipa kitu kizuri. Lakini ujumbe alionipa ni kama ni huo. Na ameonyesha kabisa yuko msalabani. Watu wamemrudisha msalabani. Siongee mengi sana. Sawa? Siongee mengi sana. Tuache hivyo kama ilivyo. Tutakuja kukuletea siku nyingine. Amina. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema.